Kumekuwa na ripoti kwenye vyombo vya habari vya ndani kwamba jeshi la India, haswa jeshi la wanamaji, linajiandaa kukabiliana na uingiliaji unaokuwa wa Wachina katika eneo la Indo-Pacific na linaongeza uwezo wake ipasavyo. Mzozo wa mpaka na China umekuwa ukiendelea kwa miaka mitatu iliyopita. Licha ya duru kadhaa za mazungumzo kati ya nchi hizo mbili, hakuna suluhisho lililopatikana. India inaongeza ushirikiano wa kijeshi na nchi zingine za Asia ili kukabiliana na China. Pia lengo ni kuongeza manuari mpya kwa jeshi la wanamaji na uboreshaji wa zana za kijeshi. Katika kukabiliana na ongezeko la kuingiliwa kwa Uchina katika bahari ya Hindi, India inazingatia kuongeza uwezo wake wa baharini. Kutoka kuongeza ushirikiano na nchi za kusini mashariki mwa Asia hadi kutengeneza manuari inachukua hatua kadhaa. India imetuma manuari 17 tangu mwanzoni mwa mwaka 2023, lakini Uchina ina manuari mara tatu zaidi. Jeshi la wanamaji la India pamoja na kikundi cha wanamaji cha Ufaransa watajenga manuari tatu za diesel kwa teknolojia ya Air Independent Propulsion AIP kulingana na Hindustan Times. Manuari hizo zinajengwa na Mazagon Dock Shipbuilders Limited huko Mumbai. Kampuni tayari imeunda manuari sita za kiwango cha Kalvari zilizoundwa kwa manuari ya kiwango cha Scorpion ya Ufaransa. Manuari ya sita katika safu hiyo inatarajiwa kuingia baharini mnamo mwaka 2024. Manuari inaweza kufanya kazi nyingi kama vile vita vya ardhini, vita dhidi ya manuari, ujasusi, kutega milipuko, uchunguzi na kadhalika. Jeshi la wanamaji la China linatarajiwa kuongeza meli 400 zaidi ifikapo mwaka 2025 na meli 440 ifikapo mwaka 2030. Nchini India, jeshi la wanamaji litahitaji kujenga angalau manowari 24 zaidi ili kufikia lengo la mpango wa ujenzi wa manowari wa miaka 30. India inafanya juhudi kuongeza uwezo wake sio tu baharini bali pia angani. Kuna mipango ya kuongeza idadi ya ndege zisizo na rubani kwa uchunguzi zaidi. Kulingana na ripoti nyingine katika India Today, jeshi la wanamaji la India limekodisha ndege isiyo na rubani ya MQ-9 mnamo April mwaka 2023 ili kufuatilia maeneo karibu na visiwa vya Andaman na Nicobar. Maeneo haya yanapatikana karibu na visiwa vya Koko nchini Myanmar kwenye ghuba ya Bengal. Kuna ripoti kwamba China inajaribu kupanua kituo chake cha kijeshi hapa. Kulingana na ripoti ya vyombo vya habari mnamo Disemba mwaka 2022, India inapanga kununua ndege zisizo na rubani za MQ-9 Reaper kutoka Marekani kwa matawi matatu ya kijeshi. India inachukua hatua nyingine kutoka kwa ujenzi wa miundombinu kwenye mipaka ya Uchina hadi kununua zana za kijeshi. Hivi karibuni kasi ya kuboresha uwezo majini imeongezeka. Mwezi Machi mwaka huu serikali ya India iliidhinisha pendekezo la kununua helikopta mpya, mifumo ya makombora na bunduki. Gharama ya miradi hii ni milioni 70,500. Kati ya hizi 80% zilitakiwa na jeshi la wanamaji la India. Jeshi la wanamaji pia linataka makombora ya supersonic ya BrahMos, helikopta na mfumo wa vita wa kielektronic. Mfumo wa makombora wa BrahMos umetengenezwa kwa pamoja na NPO ya Russia na shirika la utafiti na maendeleo la ulinzi la India. India ilitia saini mkataba wa dola milioni 375 kuziuza kwa Ufilipino. Mnamo April mwaka 2023 makala ilitokea katika gazeti la Hindustan Times ikisema kwamba India ina wasiwasi kuhusu harakati za Uchina katika bahari ya Uchina Kusini na inasisitiza kusimamisha jeshi la wanamaji la China kuingia bahari ya Hindi kwa hali yoyote. Labda hiyo ndiyo sababu India inaongeza ushirikiano wake wa kijeshi na nchi za Asia Mashariki kama vile Ufilipino, Malaysia na Vietnam. Nchi hizi zina mizozo ya mpaka na Uchina katika bahari ya Uchina Kusini. Mnamo Mei 8, jeshi la wanamaji la India lilihitimisha mazoezi ya bahari ya Asian India. Hii ni mara ya kwanza kwa nchi za Asia kwa pamoja kufanya mazoezi ya kijeshi katika bahari ya China Kusini. Haya yalizinduliwa katika kituo cha wanamaji cha Chang nchini Singapore. Kumekuwa na ripoti katika vyombo vya habari vya India kwamba meli za China zimeonekana karibu na eneo ambako mazoezi haya ya kijeshi yalifanyika.
Tukio lingine ambalo halikutarajiwa lilikuwa ni kutiwa kizimbani kwa manowari ya jeshi la wanamaji la India INS katika nchi kubwa zaidi ya kusini mashariki mwa Asia, Indonesia, mwezi Februari. Ni mara ya kwanza kwa meli ya kivita ya India kwenda Indonesia. Mwaka jana India na Japan zilifanya mazoezi ya pamoja katika ghuba ya Bengal. Ingawa mazoezi kama hayo kati ya nchi hizi mbili yalianza mnamo mwaka 2012. Wakati huu vyombo vya habari viliangazia zaidi. Mazoezi ya hivi punde yamevutia hisia za ulimwengu huku ushawishi wa China ukiongezeka katika eneo la Indo-Pacific. Kando na hayo, mapema mwaka 2023 India na Japan zilikamilisha mazoezi ya pamoja ya anga Via Guardian. Hii ni mara ya kwanza kwa nchi hizi mbili kufanya mazoezi angani. Gazeti la South China Morning Post lenye makao yake Hong Kong lilitoa maoni kuwa hili ni jaribio la kutuma ujumbe kwa Uchina. Waziri wa mambo ya nje wa India S. Jaishankar alisema hivi majuzi kuwa sababu ya hayo ni mvutano unaoendelea kati ya majeshi ya nchi zote mbili mashariki mwa Ladakh. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa China Qin Gang alisema kuwa hali kwenye mpaka wa India na China ni tulivu. Wakati wa mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai huko Goa mnamo Mei 4 na 5, mzozo wa mpaka pia ulijadiliwa kati ya nchi hizo mbili. Licha ya juhudi zote, mzozo unaoendelea kati ya India na China bado haujatatuliwa.